Ikiwa ni Julai 27 mwaka 2020, zaidi ya wanafunzi 250 waliohitimu masomo yao kutoka nchini China wamewasili nchini Tanzania kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa ugonjwa wa COVID-19. Wakizungumza na Jil TV kwa nyakati tofauti, wazazi wa wanafunzi hao wametoa shukrani kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwasaidia kutuma ndege ya Air Tanzania ili kuwarudisha nyumbani wakiwa salama.
Mimi naitwa Fortunata Mageni, ni mama mzazi wa Patrick John Mageni. Kwa kweli napenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili waliloweza kulifanya ili kuweza kuwapatia usafiri watoto wetu waweze kurudi nyumbani. Kwa kweli sisi kama wazazi tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Haujui mtoto wako ataweza kufika nyumbani lini, haujui atakuja vipi. Kila siku tunafuatilia taarifa, unaona kwamba bado anga limefungwa, mtoto ameshamaliza shule au yuko likizo, hawezi kutoka kuja nyumbani. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini tulivyoona tumepata hii chance, kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu waliweza kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia raia wao ambao wako nje. Kwa kweli tunashukuru sana. Uwepo wa hizi ndege umeweza kusaidia. Leo hii tunajivunia kwamba serikali inaweza ikatuma ndege ikaenda kufuata raia wake mahali walipo kuwa rescue.
Hata hivyo, wameshukuru taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link kwa kuwasaidia kuhakikisha wanafunzi hao wanafanikiwa kupata tiketi na kurudi nyumbani.
Kwa kweli nawapenda nishukuru sana uongozi mzima wa Global kwa sababu tangu ilipotokea huu ugonjwa wa corona walikuwa wakitu update every day nini kinaendelea na kutu cancel kwa kweli, kwa sababu wazazi tulipanic na mwanzoni, kwa sababu tulikuwa wote hatuelewi na ilikuwa ni iko upande wa China zaidi kuliko huku, lakini waliendelea kutu keep posted, kila kitu kinachotokea wanatuambia, lakini pia wakawa karibu sana na watoto wetu kuwatuliza, kwa sababu unaona bado ni vijana wadogo. Kwa hiyo ukifikiria wewe mzazi huko huku you cannot help, lakini Global was there.
Jacqueline ni mmoja wa wanafunzi hao, hakusita kueleza furaha yake ya kufika nyumbani na malengo yake.
Naitwa Jacqueline Joshua Risoka, ni mwanafunzi kutoka China, chuo kinaitwa Liaoning Shihua Daxue. Mimi kwa sasa ni engineer, but I was taking civil engineering. But nimeshamaliza masomo yangu miaka 4. It was not easy though, we thank God. Safari ya masomo haikuwa rahisi. Napenda kushukuru serikali ya Tanzania kwa kutuletea ndege. Personally nilikuwa sijui tunarudi lini kweli. Global has been the best. Nakumbuka tukiwa tuna shida tuna mcontact MD. MD, sisi elimu hivi na hivi na hivi, MD tunataka hiki na hiki na hiki. MD atatoka Tanzania fly to China na anakuja chuoni. Nimemwona chuoni kwetu kama mara mbili mara tatu, labda mara nyingine ambayo sijamuona nilikuwepo, sijaenda kwenye kikao, lakini anakuja anasolve matatizo, kila kitu tunachotaka wanafunzi wa Global tunapata, na sio Global tu, mwanafunzi yote Mtanzania, as long as ni Mtanzania, MD anashughulika na wewe. So Global, they have been the best and they will always be the best.